Yesu atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu Eliudi.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Tokea mchana baada ya kutumia vifaa vya kiroho kama wiki moja hivi, huyu mtoto ndo ameanza kutoa hivi vitu.
Akaanza kutoa wapi?
Kuna vingine ametapika ambayo ni mawe, kuna dawa, kuna vifuniko, akakojoa nyoya la kuku,
Ehe. Ehe.
kuna mawe mengine amejisaidia kwa haja kubwa,
Kajisaidia mawe.
mawe kwa haja kubwa.
Ni mwanao?
Ndiyo, huyo hapa.
Ndio huyo. Kwamba baada ya maombi na vifaa vya kiroho mtoto wako akaanza akajisaidia.
Pika ni vidonge, ndimu, kuna vifuniko.
Yaani anatapika unamwona hivi.
Nilimpa ndoo atapikie kwenye ndoo. Maana mara kwanza alivyokuwa ananieleza mimi kwa kweli sikumuelewa.
Ehe.
Kwa hiyo akikwambia tu mama uwahi, hiyo ikanichosha.
Eh.
Kwa hiyo nilichokifanya nikamtengea ndoo, akawa anatapikia kwenye ndoo,
Ehe. Kwa hiyo vyote hivi akavitapika huko unaviangalia mwenyewe hivi hivi.
naviangalia mwenyewe haya mawe.
Haya mawe.
Baada ya hapo akikwambia tumbo linaniuma, nawaisha namwaisha kwenye sinki, namsubiria anakunya mawe.
Eh. Eh. Eh.
Mara ya mwisho amekunya huu mfupa wa samaki.
Hebu jaribu kutafakari, angalia sasa hapo ulipo
Ndiyo,
kwamba kaenda kajisaidia ile haya mawe namuona kabisa moja kwa moja kwa macho yako,
ndiyo, kwa macho yangu,
na huu mfupa wa samaki.
na huu mfupa wa samaki, kuna unyoya wa kuku aliukojoa.
Hebu fikiria taratibu tu kwenye kiti chako hapo ulipo kwamba mtoto alikuwa na vitu viko ndani ya mwili, uchawi hauna maana. Kwa hiyo baada ya hapo ndiyo amefunguliwa
Na tukiwa hapa madhabahuni alikuwa anaendelea kutapika.
leo.
Mida hii jioni sijakaa kwenye kiti nitulie.
Ehe.
Akikwambia tu mama najisikia hivi, umwaishe nje. Ndiyo.
Kwa vyote vimetoweka.
Ndiyo.
Hebu inua mikono yako juu, sema chochote kilichopandikizwa. Wewe nyanyua mikono, sema chochote kilichopandikizwa ndani ya mwili wangu, ruka juu, sema ng'oka.
Ndani ya mwili wangu. Ng'oka!
Makofi tena mengine mazito na vile vigelegele vikubwa kwa Yesu.